Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli? Au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 06 24 06 54 10. Mahakama Kuu ya Rufani ya Iraki ilitupilia mbali rufani yake tarehe 26 mwezi Disemba mwaka 2006 na kushikilia hukumu ya kunyongwa, zoezi ambalo lilitekelezwa na kuhitimisha historia ya Saddam. Saddam Hussein alikuwa rais wa Iraki kuanzia tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1979 mpaka tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2003. Wake wa Saddam Hussein ni Nadal Al-Hamdan, Samira Shandari na Sajida Taifa, na watoto wa Saddam ni Uday Hussein, Qusay Hussein, Rahadi Hussein, Hala Hussein na Rana Hussein. Saddam Hussein alinyongwa mnamo mwezi Disemba tarehe 30 mwaka 2006 kwa mujibu wa taarifa zilizotumwa Marekani na aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Iraki Zalmay Khalilzad kuhusiana na kunyongwa kwa Saddam Hussein. Ni kwamba Saddam Hussein alionekana mwenye hasira na alikuwa akitetemeka kabla ya kunyongwa. Taarifa hizo zilisema kuwa Saddam alipelekwa kwenye gereza alilonyongwa na helikopta ya jeshi ya Marekani, na jukwaa alilonyongewa Saddam lilijengwa na Marekani, lakini utekelezaji na usimamizi wa kunyongwa kwake ulifanywa na serikali ya Iraki. Saddam aliingizwa kwenye gereza hilo huku sura yake ikiwa imefunikwa kwa kitambaa, huku mikono yake ikiwa imefungwa kwa nyuma. Mikono yake ilifunguliwa na Saddam alisomewa mashtaka yake mbele ya watu 13 walioteuliwa na serikali ya Iraki. Saddam alipoulizwa kama anahofia kufariki, Saddam alijibu, sihofii kufariki. Tangu nilipochaguliwa kuwa rais, nilijua kuwa marais huwa wana maadui wengi. Baada ya kusomewa mashtaka yake, Saddam alimkabidhi msahafu aliokuwa akiusoma naibu wa mwanasheria mkuu wa Iraki Monkin Al-Farun na kumwomba aukabidhi msahafu huo kwa familia yake. Al-Farun aliahidi kuukabidhi kwa familia yake. Saddam alifungwa tena mikono yake kwa nyuma huku miguu yake ikifungwa minyororo. Saddam alipandishwa kwenye jukwaa tayari kwa kunyongwa. Alipokuwa akipanda kwenye jukwaa, mmoja wa walinzi alisikika akisema, nenda motoni, na hapo ikamfanya Al-Faruni awaonye watu kuwa hakuna mtu mwenye haki ya kusema chochote. Saddam alisali sala yake ya mwisho huku baadhi ya maafisa wa Iraki wakipiga kelele na kusema Moktada, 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 wakiashiria jina la kiongozi wa Shia Muqtada al-Sadr aliyepata umaarufu baada ya kuanguka kwa Saddam. Maafisa wa Iraki walikuwa wakimtukana Saddam na kumchukua picha na video za kunyongwa kwake. Saddam alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi kwenye sura yake na alifariki ndani ya muda mfupi tu baada ya shimo chini ya kitanzi kufunguka na kufanya mwili wa Saddam uning'inie. Mwili wa Saddam ulihifadhiwa na baadaye ulioshwa na kuzikwa kwa misingi ya Kiislamu. Al-Faruni alieleza jinsi alivyoshuhudia maafisa wa Iraki wakipiga picha na kuchukua video za tukio hilo kwa kutumia simu zao, ingawa ilikuwa ni marufuku kuingia na simu kwenye eneo hilo. Picha na video za kunyongwa kwa Saddam ziliingizwa kwenye intaneti na kusababisha mjadala mkubwa kuhusiana na jinsi Saddam Hussein alivyonyongwa. Mtandao wa WikiLeaks ulimalizia kwa kusema kuwa serikali ya Iraki ililaumiwa kwa kuruhusu kuvuja kwa picha na video za tukio hilo. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.